Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kenya inaangazia upya jinsi ya kunadi utalii wake, wadau wakikutana kuangazia vigezo vipya, masoko zaidi na mifumo mpya ya utalii. Hii inafuatia mafanikio yaliyorekodiwa baada ya kipindi cha likizo. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, ameandaa ripoti kuhusu jinsi taifa hilo linaendelea kujiimarisha baada ya tukio la shambulio la kigaidi jijini Nairobi mwezi Januari.
And so I think it's about also the branding.
Ni wadau mbalimbali wa utalii nchini Kenya wanajadili vigezo vipya vya utalii, kando na utalii wa hoteli za pwani na mbuga za wanyama. Miongoni mwa mambo muhimu yaliyojitokeza ni kuhusu usalama, kuimarisha miundo msingi na kubadilisha sura ya utalii kwa ujumla. Mikakati ni pamoja na kuongeza rasilimali za kuimarisha usalama haswa katika hoteli za kitalii pwani.
Obviously, we had that unfortunate incident.
Ni kweli tukio la Dusit linasikitisha, na njia nyingine ya kuimarisha usalama ni kushughulikia kikosi cha polisi cha kuwalinda watalii. Wanahitajika kuonekana katika vituo maarufu, maana kwa sasa hawajulikani ikiwa wapo.
Vyombo vya usalama vimekuwa mbioni kubadilisha mifumo yao na kuanza kutekeleza sera mpya za usalama. Hii ni baada ya idara za usalama kukabiliana na shambulio la kigaidi jijini Nairobi mwezi Januari.
Tumeweka bidii na tutazidi kuweka bidii. Kuna sehemu ambazo tumezitambua ambazo zinahitaji kushughulikiwa.
Imekuwa afueni kwa sekta nzima ya utalii baada ya mataifa ya Ulaya kukosa kutoa tahadhari za usafiri licha ya shambulio hilo. Lakini mapema wiki hii Marekani ilitoa tahadhari kuhusu uwezekano wa shambulio kulenga wageni katika miji ya Nairobi, Nakuru na pia Mombasa.
Madamu wamesema kwamba unaweza ukatembea lakini jihadhari, nafikiri sio jambo mbaya, na tuko kweli ile level ambayo tulikuwa kabla hiyo mashambulizi la Dusit. Kwa hivyo sisi kama washikadau katika sekta ya utalii tunaona kwamba siku za usoni itakuwa bado bora, kwa sababu mwaka 2019 booking ambazo zinakuja pia ni nzuri sana. Hasa mwezi wa 6, 7, 8 upande wa safari, na saa hizi upande wa beach holidays ambapo saa hizi Europe unakuta ni winter.
Faida katika utalii wa Kenya imeongezeka kutokana na watalii wa nyumbani. Sekta hiyo imekuwa ikitekeleza sera maalum ya kupunguza ada kwa watalii wa humu nchini. Wizara ya Utalii inadokeza kuwa takriban watalii milioni 2 wamewasili Kenya mwaka huu wa kifedha. Salma Mohamed, VOA Mombasa.